Kutengeneza shelter kwa binadamu ili awe binadamu ni muhimu sana. Kwa hiyo swala la kumpa mwananchi nyumba iliyo nafuu, na hata tuliposema kwamba tunajenga vijiji, vijiji ilikuwa ni kuwaleta watu pamoja waweze kuishi katika hali ya hali iliyo nzuri. Tulitazamia kwamba kwenye vijiji vyetu tutajenga nyumba bora, na kweli ulitokea mpango wa kujenga nyumba bora.
Sasa tulipo anzisha hili shirika la nyumba, ilikuwa ni mwanzo mwanzo kabisa wa uhuru mwaka 62. Tulikuwa tumeona hali ya maisha ya wananchi wetu, hasa wananchi wa kawaida na wale wa katikati, kwa mfano waliokuwa wanafanya kazi maserikalini, hawa chini tu, tuliona kwamba kuna tatizo hilo la nyumba. Wale waliokuwa wamekaa kwenye nyumba zao wenyeji tuseme, nao hali ya nyumba zenyewe ilikuwa ni sio nzuri. Na moja katika sera ambazo tulikuwa nazo pale mwanzo ni kujaribu kuboresha makazi ya watu, kuboresha watu wana nyumba nzuri zaidi mijini na vijijini, lakini tulianzia mijini hasa kwa sababu ya wafanyakazi na kadhalika. Kwa hiyo ilikuwa shabaha yetu kuwapa watu nyumba, kuwawezesha watu wawe na nyumba au makazi, wale ambao wenye kipato cha chini sana au wale wenye kipato kama cha katikati, lakini zaidi wenye kipato cha chini. Sasa hiyo tukawa na katika hilo ilibidi tujenge au tuboreshe nyumba ambazo zilikuwepo. Hii ndio ilikuwa shabaha yetu ya kwanza, kuhakikisha kwamba wananchi nao wanapata nyumba za bei nafuu, nyumba ambazo wataziweza, na kusafisha sehemu ambazo wanakaa, tujenge nyumba nzuri zaidi. Kipindi tulipoanza, kama nasema, ilikuwa ni mwanzo wa uhuru. Kwa hiyo tulikuwa na sisi tuko tayari kuonyesha kwamba serikali yao inawajali watu vizuri kwa haraka haraka sana. Kwa hiyo tuliwapa vitu kama tuseme viwili vitatu. Cha kwanza ilikuwa ni uwezo wa kifedha, kuwatafutia uwezo wa kifedha kutoka serikalini au kutoka sehemu zingine. Sehemu zingine ndio tukawa tumepata serikali zingine kama za Ujerumani, wakatuwezesha kwa vitu vingi tu. Kwa hiyo tukawapa fedha, na la pili tukawapa nyenzo za kujengea, yani vifaa vya kuweza kujenga, kwa mfano mashine za kokoto, malori na kadhalika. Hivi vyote tuliwawezesha ili waweze kujenga nyumba, na tulianzia pale Dar es Salaam kusema kweli. Na kwa hiyo ilikuwa tu kwamba shirika lipo pale limepata malori na vitu vingine, na tukaanza kujenga Dar es Salaam vitu nyumba aina mbili. Baada ya kuwapa uwezo huo, kama nilivyosema, kwanza fedha, tukajenga nyumba za kama mfano, na pili tukalenga sasa wananchi waliokuwa wanakaa kwenye makuti, nyumba za makuti na fito na nini. Kwa kweli ilikuwa ni nyumba ambazo zilikuwa sio sawa. Kwa hiyo tulikuwa tuna shabaha ya pili ni kufanya slum clearance, kusafisha sehemu zile ambazo zilikuwa na nyumba mbovu mbovu na kuwajengea na kuwawezesha watu kujenga nyumba zingine kwa kushirikiana, self help. Hiyo ndio tulifanya sana pale Dar es Salaam, hasa Magomeni. Nikiwa sana kufanya slum clearance kule Dar es Salaam, Magomeni na sehemu zingine. Vile vile tukaenda katika miji mingine. Lakini katika miji mingine tulijenga nyumba ambazo walikuwa wanapanga watu wenye mishahara ya chini na wengine wafanyabiashara na watu wengine ambao walikuwa wana vipato vya chini au vipato vya katikati nyakati zile. Nyakati zile. Naposema mshahara wa chini ndio wakati huo ni Wengine kabla 70,000, 40,000, 17,000 na vitu kama hivyo. Sasa tulifanikisha ujengaji wa nyumba za aina hiyo, na nadhani tulieneza karibu nchi nzima, sehemu ambazo zilitakiwa tulijenga. Leo tunaongea hapa Dodoma, tulijenga nyumba hapa Dodoma na sehemu za Makole, sehemu za Iringa Road na sehemu zingine, na kwa ajili ya makazi ya wafanyakazi na watu wengine. Kwa hiyo tulibahatika kwa kweli kulisukuma shirika liweze kujenga nyumba kwa mafanikio makubwa, na miundombinu yake na wafanyakazi hao wote walikuwa hapo, na nadhani kulikuwa na moyo wa nani, moyo wa mkubwa sana wa kufanikisha shabaha zetu, moyo kwa upande wa wafanyakazi, moyo upande wa na wengine katika kufanikisha shabaha hii, moyo katika pale ambapo ilikuwa watu wajijengee nyumba zao wenyewe na hapa materials na kadhalika. Moyo ulikuwa ni mkubwa sana. Kwa mafanikio yalikuwa ni mengi katika kupanua kazi yenyewe na kujenga nyumba nyingi zaidi karibu Tanzania nzima. Tulijenga nyumba zingine ambazo pengine zikawa quarters za maaskari, polisi, mahali pengine tu nyumba za kawaida. Tulijenga nyumba ambazo pengine zilikuwa walihitaji watu wa district councils au municipal councils. Humo mote tulijenga hizo nyumba. Tulifanikiwa sana, tuliweza kufanikisha vizuri sana shabaha hiyo. Na hata nilipoondoka wizarani hiyo shabaha iliendelea, na nafurahi kwamba shabaha hizi mpaka leo bado mnaziendeleza vizuri. Nimekuwa nikifuatilia shirika hili kwa karibu sana, kana kwamba bado niko huko, kumbe ni ile interest ambayo nilikuwa huko kule. Ndio maana nafahamu mambo mengi kidogo. Sasa vitu kama hivi mimi nafikiria wakati unaanza kusogea au umefika, tuangalie upya mikataba ya ukodishaji ya watu ya upangaji ifanane fanane kwa kweli na mikataba mingine ambayo mtu akiwa katika nyumba ya National Housing awe sawa sawa anavyokuwa katika nyumba nyingine ya mtu binafsi. Kwa mfano, mtu binafsi huwezi kuvunja kitasa uende ukamtafute, uvunje kitasa watoto wacheze, wavunje kitasa uende ukamtafute mtu mwenye nyumba aje kutengenezea kile kitasa. Mimi nadhani hizo mafikira kama hayo tuanze kuyatoa, tuanze kuingia katika namna mpya ya maisha, kwa sababu ndivyo ilivyo. Ninyi hamwezi kuishi kama zamani ambapo wenzenu wameishi kwa namna nyingine. Kwa hiyo kama mtu anapanga katika nyumba binafsi na yako mambo ambayo lazima yafanye wakati yuko pale, nafikiri hata akiwa katika nyumba ya National Housing lazima vile vile mambo hayo ayafanye wakati yumo katika nyumba. Uharibifu wa vitu ambavyo havitokani na uchakavu, hivi lazima avitengeneze wakati anaondoka. Hamjengi nyumba ya bure, mnajenga nyumba ili vile vile muendelee kujenga nyumba zingine. Sasa bila ya kupata hela za kujenga nyumba zingine na wengine wafaidi, mtafanya namna gani? Lazima mzipate, lazima zipatikane kwenye upangishaji wetu. Hilo mimi nafikiri lina muhimu wa kuweza kutazama, na wananchi wanaokaa ndani ya nyumba hizi nao waendelee kuelewa kwamba jamani, pamoja kwamba ni shirika ndio la nani, ni shirika la serikali, lakini linajiendesha, lakini vile vile linapaswa lipate kodi ambayo inafanana fanana na hali ya nyumba yenyewe. Hilo ni nitaka kuongeza hilo. Na lingine pengine ningependa kuongeza kwa upande wa shirika. Najua Bado mnaendelea na mpango ulioanzishwa wa kukopesha watu kununua nyumba na vile vile mpango wa kupangisha. Mpango mzuri, yote mipango mizuri.
Katika kama waziri wa ardhi, nyumba na makazi kipindi cha Februari 2008 mpaka Oktoba 2010. Na moja ya majukumu yangu kama waziri wa ardhi, nyumba na makazi, moja ya shughuli zangu zilikuwa ni kusimamia shirika la nyumba. Na wakati ule nilipoanza hii kazi, shirika la nyumba kwa kweli nilikuta katika hali mbaya. Umeniuliza changamoto gani? Changamoto ya kwanza ambayo nakumbuka ilikuwa ni mapato madogo ya shirika. Kwa sababu shirika kwanza lilikuwa lina nyumba ambazo lilikuwa lina kwanza za zamani zakiwa zikarabatiwe. Kwa hiyo hata kukarabati nyumba zake zilikuwa ni tabu. Nyumba zenyewe zilikuwa kodi yake ilikuwa ni kodi ndogo sana ukilinganisha na kodi kwenye soko. Nafikiri ilikuwa kati kwenye asilimia 30 40, ilikuwa ilifika hata asilimia 50. Ilikuwa ni kodi ndogo sana. Kwa hiyo mapato ya shirika yalikuwa madogo. Kwa hiyo hata kujenga nyumba zingine ilikuwa uwezo huo haupo. Matokeo yake sasa, ili shirika lijenge nyumba mpya, ilikuwa lazima iingie ubia na watu binafsi. Sasa ubia wenyewe niliukuta wala haukukaa vizuri, kwa sababu ya wenyewe shirika la nyumba linatoa kiwanja, huyu anayejenga anatoa pesa zake, lakini wengi wala hawatoi pesa zao, anachukua ile hati ya nyumba ya shirika la nyumba ndio anakwenda kukopea benki. Kwa kweli alikuwa wale watu binafsi walikuwa wanajenga zile nyumba kwa kutumia rasilimali za shirika, halafu yeye anapata asilimia 75 ya mapato yale, halafu shirika linabaki na asilimia 25, ambao utaratibu wala hakuwa na tija. Kwa hiyo yote ukiyajumlisha unapata kwamba shirika lilikuwa katika hali ya unyonge, ilikuwa hali ya udhaifu. Hata kuhudumia tu watu wake ilikuwa tabu. Unakwenda unamkuta meneja wa mkoa hata gari hana, vifaa vya kazi kama kompyuta hana. Nilipokwenda kuongea mishahara midogo, nilipokutana wafanyakazi wa shirika hili kujitambulisha, waliponieleza hali hii nikamwambia, lakini nyinyi shirika tajiri, inakuwaje mnalia njaa? Nyinyi si watu wa kulia njaa. Mali mlionayo, nyumba mlizonazo mkizisimamia vizuri, nyinyi ni matajiri, hamwezi mkalia njaa. Tubadilike tu. Ndio hapo nilianza kueleza habari za mabadiliko, na nikamwambia kwa mfano, hamstahili nyinyi kuwa na mishahara midogo mkalia njaa. Hamstahili nyinyi unafanya kazi katika shirika la nyumba, unafanya kazi katika shirika la nyumba miaka 30, unastaafu, huna nyumba. Lazima si sawa. Lazima mwekee utaratibu na mpate nyumba, hata kama ni kukopeshwa au utaratibu wote ule mpate nyumba. Kwa hiyo ndio kwa kifupi ndio hali niliyoikuta shirika mwaka 2008, ilikuwa katika hali ya unyonge. Niamini kabisa shirika hili likiendeshwa vizuri kwa uadilifu na ubunifu, ni shirika tajiri linaloweza likafanya mambo makubwa kwa okoa wa Tanzania katika tatizo la upungufu wa nyumba. Kwa hiyo hiyo ndio imani iliyonifanya kwamba tutafute mabadiliko. Kwanza mabadiliko ya uongozi. Uongozi ambao utaona kabisa kwamba hili shirika lina utajiri mkubwa na utajiri huu utumike katika kujenga nyumba kwa Watanzania, katika kutoa ajira kwa Watanzania, katika kukuza uchumi wa Tanzania. Kwa hiyo imani hiyo ndiyo iliyonifanya kwa kweli tukaanza mchakato wa kutafuta uongozi mpya kabisa katika shirika. Tubadilishe mkurugenzi mkuu, tupate mpya tena atoke nje ya shirika mwenye mawazo mapya.
Tupate wakurugenzi wale wanaomsaidia mkurugenzi mkuu wapya tena wenye uzoefu na weledi wa kiwango cha juu, na tupate bodi ya shirika mpya ambayo itaendana na kasi ya hii management mpya ambayo tulitaka tu. Kwa hiyo hili ndio jambo ambalo tuliliamua pale katika wizara. Ile picha niliyokuwa nayo, nilikuwa na ile ndoto nilikuwa nayo kwa kweli imekamilika. Lazima niwe kweli. Yale matazamio ambayo nilikuwa natazamia kulibadilisha hili shirika kutoka huko lilikuwa limekwama. Kwa kweli lilikuwa limekwama. Kulikwamua lianze kutembea, lianze kufanya kazi, kazi ambayo itawasaidia Watanzania. Sasa ile ndoto yangu naiona kabisa imekuwa ya kweli. Nimeanza kuona sasa dalili nzuri kabisa ya shirika kufufuka. Yale matatizo yale, sasa hivi hata nyumba nyingi za National Housing kuta zimepigwa pigwa rangi. Unajua kabisa kwamba hizi ni za katika mji, kuta zile ambazo zimepigwa rangi vizuri, basi bila kuuliza unajua hizi ni za National Housing.